Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Kanyaga tena mahali hapa. Haleluya. Nyosha mkono wako tusalimiane hewani. Amina. Nami moyo wangu unafurahi ya kwamba ninawaona katika macho ya nyama. Nilitamani kuwepo, lakini hii ndiyo siku ambayo Bwana amefanya.
Amina.
Niwaletee salamu kutoka kwa mke wangu mpenzi, anawasalimu sana. Na yeye pamoja na wanawake wa kanisa la Boko leo wamekwenda kushiriki ibada na tawi letu kule Kitunda. Na ninawapa salamu pia kutoka kwa watumishi wa Mungu, kanisa ambalo Mungu amenipa kulichunga, kanisa la Boko. Hawajambo sana kiroho na kimwili pia, Bwana ni mwema.
Amina.
Mchungaji, niseme Mungu akubariki kwa namna ambavyo ninaona unaendelea na kazi ya Mungu. Ninaona jengo, najua hatujamaliza, lakini linatia moyo. Hongera sana. Nimewasikia watoto wakiimba. Bwana wabariki watoto.
Amina.
Na mmenikaribisha kwa nyimbo nzuri sana. Haleluya.
Amen.
Baada ya ibada mtamwambia mchungaji askofu amesema atatupa zawadi, iko wapi? Mmesikia? Haleluya. Watumishi wa Mungu, waumini wa Razaba, Bwana Yesu asifiwe. Mmewekwa Razaba ili mwache alama. Nami naona mnaendelea. Na nimefurahi pia kumuona mtumishi wa Mungu mtume, huwa namuita mtume Mwakalasi, Tena akiwafundisha watoto na akiimba pamoja nao. Bwana akubariki sana Joshua. Haleluya.
Amen.
Ni siku ambayo watoto The Healing Jesus Singers pia wamepata neema kuwa Razaba. Wamefurahi, walikuwa wananiuliza ni wapi, mbona hatufiki, mbona tunaona miti? Kwa hivyo wengine inawezekana bado wanaendelea kushangaa tu. Haleluya. Na ni siku ambayo ibada yetu inaunganika na ibada nyingine ya ndoa takatifu. Ndoa ni jambo la furaha sana katika madhabahu yoyote ile. Haleluya.
Amen.
Samson na Esther ama Suzana wanatuunganisha leo kwenye ibada ambayo ninaona vigelegele vimekuwa ni vingi zaidi ambavyo nimepata kuvisikia wakati mwingine. Oh, haleluya. Uko tayari kulisikia neno la Bwana?
Amina.
Uko tayari kulisikia neno la Bwana? Hebu mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Lazima mshike mtu mkono. Mshike jirani yako mkono. Mwambie tuvuke. Mwambie tuvuke. Tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke mpaka ng'ambo. Mwambie navuka. Mwambie navuka. Mwambie navuka. Haleluya. Hebu mwambie ng'ambo ile. Mwambie ng'ambo ile. Ng'ambo yangu ile. Mwambie ninavuka. Haleluya. Oh, haleluya. Sijui ng'ambo yako ni nini, lakini leo ninavuka na wewe. Oh, haleluya. Wameweka vizuizi vinaanguka.
Tena jirani yako mwambie, wewe unataka kuvuka kwenda wapi? Mwambie mahala pako pa kicheko pako wapi? Mwambie mahala pako pa raha ni wapi? Twende! Haleluya! Nakuletea injili ambayo ni habari njema ya kwamba Bwana anaokoa, ya kwamba Bwana anakomboa, ya kwamba Bwana ni mwenye rehema, ya kwamba Bwana yeye anabariki kutoka utukufu hata utukufu. Fungua pamoja nami Injili ya Marko sura ya 4. Enda Injili ya Marko sura ya 4. Nami nitaanza kusoma mstari ule wa 35. Umefika hapo? Umefika Marko sura ya 4 mstari wa 35. Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Umesoma hapo? Tunakwenda pamoja. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Mwambie tena jirani yako, tuvuke mpaka ng'ambo. Rudia tena, tuvuke mpaka ng'ambo. Mstari wa 38. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwambia, wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ndiwe Mungu, Mungu wa miungu, uliyekuwako, ulioko na utakaye kuja. Nami ni chombo chako, nami ni sauti yako. Leo umenituma Razaba. Yesu, sema na makutano, sema na watu wako kwa majina yao umewaweka katika madhabahu hii, ili Bwana ujitwalie utukufu. Siku ile jioni ulipowakusanya wanafunzi wako, ukawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ninavuka na binti huyu leo, ninavuka na mama huyu leo, ninavuka na kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo, katika hatima uliowawekea. Mamlaka ni yako na nguvu na uweza. Kuzimu sikia, ardhi sikia, anga funguka. Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, nami ninanena neno la uzima kwa jina lenye uweza, jina lipitalo majina yote. Anayeamini aseme amina. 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 Oh, haleluya! Ilikuwa jioni. Marko mwanafunzi wa Yesu anaandika habari aliyoishuhudia, anaandika mambo aliyoyaona ya kwamba Yesu jioni ile aliwakusanya wale 12 akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Sikia nikwambie, kila mwanadamu aliyezaliwa duniani Amezaliwa na kitu katika maisha yake. Au haukuzaliwa pwani kwa bahati mbaya, hukuzaliwa kama chumo kwa bahati mbaya, hukuzaliwa Kibororoni kwa bahati mbaya, hukuzaliwa Dodoma kwa bahati mbaya. Mungu aliweka ndani yako kusudi. Oh, haleluya! Uko mahala ambako Bwana anataka kutimiza kusudi la uumbaji wako. Wewe ni mtu wa thamani sana, ndani yako umebeba kitu cha thamani. Sema, nimebeba kitu cha thamani. Oh, haleluya! Inawezekana mahali uliko siko ambako Bwana aliamuru uwe. Hatua ya maisha yako sio hiyo. Haleluya.
Amina.
Unajua, katika maisha ya kila mwanadamu, yeye Yesu alitamka toka ulipozaliwa na hata siku ya kujiliwa kwako, ni mambo gani utakayo yafanya, ni nafasi gani utakayosimama. Wako ambao wamezaliwa kuwa viongozi, wako ambao wamezaliwa kuwa wanasiasa, wako ambao wamezaliwa kuwa wachungaji, wako ambao wamezaliwa kuihubiri Injili, kusaka nyoka kama Eliasafi Mathayo, Bagara, Razaba, Taramba. Oh, haleluya! Yuko mtu hapa ambaye amezaliwa yeye ndiye baraka kwa familia yake. Yuko mtu hapa ambaye amezaliwa, wako wengi wanasubiri yeye ainuliwe, wanasubiri yeye ashike fedha, wanasubiri yeye apakwe mafuta ili wakombolewe, ili wainuliwe. Nami ninakupeleka mahala ambako huyo Yehova aliamuru tangu kuumba misingi ya dunia hii. Oh, haleluya! Lakini shetani huzuia mpango wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema siku ile shetani aliachilia dhoruba, akaleta upepo. Ulikuwa ni upepo mkali. Mathayo akiandika anaupa jina huo upepo, ulikuwa ni upepo wa mbisho, upepo unaozuia safari yako. Nami nimekuja kukwambia kwa mamlaka aliyonipa Yesu, hakuna upepo utakao kuzuia kwenda kwenye hatima yako. Hakuna upepo utakao kuzuia kuvuka mpaka ng'ambo. Oh, haleluya! Inawezekana kipo kitu ambacho unadhani ni ukuta, unaanguka leo. Inawezekana yuko mtu ambaye unadhani yeye ndiye anayezuia. Haijalishi ana jina gani, Bwana anampiga leo, Bwana anamwondoa leo. Oh, haleluya! Yeye akisema tuvuke mpaka ng'ambo, lazima tuvuke. Upepo ukaja, upepo mkali, bahari ikachafuka. Biblia inasema mwanaume wa mwanaume, yeye anayeweza kuongea na upepo, upepo ukasikia. Yeye ambaye anaweza kusema na bahari, bahari ikasikia. Yeye ambaye anaweza kusema na uumbaji, akasema na udongo. Oh, alikuwa amelala, maana yeye ni yeye aliyeumba kila kitu. Upepo kwake si kitu, bahari kwake si kitu, kansa sio kitu, uchawi sio kitu, sio kitu chochote ambacho unakihofu kwake yeye si kitu. Alikuwa amelala, alikuwa amelala, alikuwa anataka aone kama Petro atanyanyuka na kuambia upepo, nani aliyekutuma? Alitaka kusikia Yohana akiamuka na kuambia upepo, oh, umetokea upande gani? Ni magharibi ama ni mashariki? Oh, alikuwa anasubiri Mathayo aseme, wewe bahari ulioumbwa na Yesu, kwa nini umechafuka? Mwanaume alikuwa amelala. Oh, haleluya! Amina, amina. Twende, twende,
Nyumbani kwa Baba.
twende,
Nyumbani kwa Baba.
twende, twende,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
twende, twende, twende.
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa
Oh, haleluya!
Kuwa mkubwa, kuwa mkubwa wa kutisha. Wakaona maji yanaingia kwenye boti, wakaona maji yanaingia kwenye mashua. Nami ninasema haijalishi unaona ya kwamba boti unayosafiria maji yanaingia, hiyo boti itafika. Haijalishi ya kwamba gari unayopanda unaona ya kwamba nguvu zake, matairi yake yametoboka.
Izime tu generator. Nizime generator. Kuwasha shida hiyo.
Inasema amenituma kukwambia hakuna atakaye zuia.
Hapa mimi narekodi sauti na simu nayo hiyo itaingia ili nani tunarusha kwenye TV.
Oh, haleluya! Wakaenda kumwamsha, wakaenda kumwamsha, wakamwambia Yesu, hey, Yesu, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia.
Inakuwa na makelele huko.
Oh, hebu sema hey, Yesu, si kitu kwako kwamba mimi ni mgonjwa, si kitu kwako ya kwamba ninalia. Oh, haleluya! Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Ukilia Yesu analia, ukihuzunika Yesu anahuzunika. Ndio maana Biblia inasema alipomwona Martha, alipomwona Mariamu siku ile alipokwenda akiambiwa Lazaro amekufa, Biblia inasema katika Yohana 14:35 Yesu akalia machozi.
Mwambie azime tu ile generator. Mwambie generator izime. Nashindwa kurekodi sauti inaingia na makelele. Generator. Eh, izime.
Oh, haleluya! Hali akijua anakwenda kumfufua Lazaro, Yesu alilia, na leo analia. Akilia wanapigwa, akilia wanaomboleza, akilia wanaomboleza, akilia wanaomboleza. Oh, haleluya! Mwanaume akaamuka, akamwangalia Petro, akamwambia Yohana, akamwangalia Yakobo. Oh, haleluya! Yeye anayetenda muujiza yuko mahali hapa. Yeye aliyesema na upepo yuko mahali hapa. Yeye aliyeiambia bahari nyamaza yuko mahali hapa. Kila anayekusumbua nyamanze, upepo nyamanze, bahari nyamanze, magonjwa nyamanze. Oh, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Hebu sema nyamanza, sema nyamanza. Ukisema wewe dunia tu nyamanza, nyamanza. Watesi wangu, watesi wangu, watesi wangu, magonjwa, shida, umaskini, nyamanza wewe. Inavyotamka ndivyo inavyokuwa. Akaiambia, ni mimi niliyokuumba wewe bahari, nyamaza. Akauangalia upepo, upepo unavuma, akauambia tulia, acha bahari tulie. Kila kilichoharibika kinafanywa upya. Kila ambacho kimeinuliwa karibu njia yako, maisha yako, oh haleluya, kinanyamazishwa kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana yapo mambo ambayo unaona kuna shimo, unaona kuna mpaka, unaona kuna ukuta, unaona hayawezekani, unaona ni mbali, unasema hautafika. Haijalishi ni nini unachokifikiria, unachokiwaza, nipo hapa kumtabiria mtu ya kwamba inakuwa, ya kwamba inakuwa. Amenituma Yesu ninene kwa ajili yako, amenituma Yesu nitamke kwa ajili yako, maana ameweka ndani yangu sauti ya moto. Sema moto, sema shika moto, sema shika moto, shika moto, magonjwa, shika moto, shika moto, shika moto. Yeye ni Bwana ambaye anaweza akaacha watu wakutukane, watu wacheke, waseme umefika mwisho, ndipo anapoinuka. Usitegemee akili yako. Sikiliza nikwambie, kama ingekuwa ni kutegemea akili ama fedha ama maisha, mimi nisingekuwa mhubiri wa Injili. Lakini akili, kila unachokiona kwa macho ya nyama, fedha na mali si kitu, si lolote kwa Yesu. Aliyempata Yesu, mwenye Yesu moyoni ana kila kitu. Oh, haleluya! Mwambie wewe Yesu, wewe Yesu, sema wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, leo niko hapa Lazaba, shuka nguvu zako, shuka mamlaka yako, Yoyote asijisifu asijidai, isipokuwa tu ndani ya moyo wake upo moto wa Roho Mtakatifu. Oh, maana yeye anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Akisema kisukari kinyauke, kinanyauka. Oh, kwa damu ya mwana kondoo huachilia mionzi. Oh, kansa inapona, waliokufa wanakuwa hai. Ni nani wa kulinganishwa na Yehova? Nani nimfananishe na Mungu wangu? Oh, haleluya! Hapana kufananishwa naye. Oh, umefika mwisho, usifike mwisho. Umekata tamaa, usikate tamaa. Umezimia, usizimie. Biblia inasema katika Isaya 40:28, je, hukujua? Je, hukusikia? Mimi Bwana Mungu muumba misho ya dunia. Oh, haleluya! Huyu Bwana hachoki, huyu Bwana hazimii.
Amina.
Ni hivi, unapompokea Yesu na kumwishia yeye, shetani hafurahi. Atawaleta watu, atawatumia watu wakuzuie. Unaona kuna watu wanakuwa wanachelewa kujifungua. Shetani anajua akijifungua mtoto wa kwanza ndiye baraka. Mtoto wa kwanza atakuwa askofu. Mtoto wa kwanza atakuwa mfanyabiashara. Ama anazaa wa kwanza, wa pili ndio aliyebeba hatima, ndiye ambaye amepakwa mafuta, ameletwa na Mungu. Uliomba sana, huyu mama ameomba sana, hii familia imeomba sana. Yesu anasema yupo mtu atakayezaliwa, huyo ndio atakayekuwa mkombozi. Ninaweka kila kitu ndani yake. Shetani anazuia, lakini akizaliwa bado shetani anamfuata, anamfunga ili kalama, ili nyota yake ing'are. Mmojawapo ni wewe. Leo anaachia, oh, leo anaachia kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Unajua wakati mwingine tunataka kutumia akili zetu. Huwezi kujiokoa. Hakuna mtu anayeweza kujiokoa. Wale ambao wanaishi ama wamepata kuishi kwenye maji baharini, wale wa Kigoma ziwa Tanganyika, wale wa Mwanza, wale wa Bukoba ziwa Victoria, wale wa Mbeya, wale wa Kyela ziwa Nyasa, wanajua ya kwamba ikiwa mtu amezama katika maji, akizama hapo hapo, anayejua kuogelea hatamfuata hapo hapo, atamwacha apige mikono huku na huku, apige mikono huku na huku, aone ameishiwa nguvu, ameishiwa nguvu, ndipo atakapokwenda kumwokoa ili amvute, amvute taratibu, bila yeye kujua, bila yeye kukataa, kwa sababu ukienda kabla ana nguvu, anaweza akakushika. Usitumie hata ujuzi wako wa kuweza kumwokoa. Nami ninasema hayo unayoyapitia, Yesu anakuona. Ikiwa utamwangalia yeye, anakuokoa. Ikiwa utamwangalia yeye, hautazama. Ndoa yako haitazama, biashara yako haitazama. Nami ninasema haijalishi imezama, ninapiga mbizi. Sema napiga mbizi. Sema naogelea. Haijalishi imezama, leo ninakwenda katikati ya bahari, katikati ya ziwa, katikati ya moto, kwenye vyumba vya mauti. Oh, haleluya! Hebu sema njoo. Sema njoo. Oh, haleluya.
Amen.
Wako wapi maharusi? Wako wapi maharusi?
Wamekaribia, tumeambiwa wameshafika hapa karibu.
Wako wapi maharusi?
Muda wote.
Wakifika tu tunaendelea na mahubiri ya ndoa moja kwa moja. Oh, haleluya. Biblia inasema Yesu katika Mathayo 14 ya kwamba aliwaambia wanafunzi wake, tangulieni, ninakuja. Na ilipotimia zamu ya 4, neno la Mungu linasema walikuwa katika chombo, walikuwa baharini, na Yesu akatokea akaenda juu ya maji, bahari ya Tiberia, bahari ya Galilaya. Oh, walipomwona Yesu wakasema inawezekana kweli ni Yesu, pengine yule ni mzimu. Akasogea, akasogea. Hebu fikiria, watu wamepanda mashua, watu wamepanda boti, lakini Yesu anaenda juu ya maji na akawafikia, na akawafikia. Petro akasema, kama ni wewe Yesu, niamuru nije kwako, na kama una imani, Yesu yuko mahali hapa akuokoe. Sema Yesu njoo. Yesu njoo. Sema Yesu okoa.
Biashara yangu, okoa ndoa yangu, okoa kazi yangu, okoa elimu yangu kwa jina lako takatifu. Oh, haleluya! Unajua, unaweza ukawa umetokea Kigoma, Simbo toka Kigoma, Kasulu, umefanya maisha, umefanya biashara, hakuna kinachotokea. Unaambiwa Dar es Salaam ni kuzuri, nenda. Ukafika Dar es Salaam ukakaa Bunju mwaka mmoja, wakaambia nenda Razaba kuna mashamba. Na kila unapokwenda, kila unapokwenda mambo hayaendi, kila unapokwenda mambo hayaendi. Nipo kukwambia ya kwamba ikiwa unaamini mambo yatakwenda. Ng'ambo yako Yesu anaitengeneza, ng'ambo yako Yesu, oh, unafika. Oh, haleluya! Umetembea sana, mwendo wako umekuwa ni mrefu, kila mahala unapokwenda unaona no, sio mahala ambako oh, utakula maziwa na asali, sio mahali ambako utakuwa na kicheko, utakuwa na furaha. Nami ninakutengenezea kwa damu ya mwana kondoo, ninakutengenezea ng'ambo, ninakutengenezea mahala utakapoketi, utakapokula, wewe na mke, wewe na mume, wewe na watoto, wewe na ndugu zako, mahali utakapofanya biashara, mahali utakapolima, utakapofanya kazi. Na Yesu arudishe, arudishe kila miaka iliyoharibiwa na nzige. Pokea kwa jina la Yesu, irejeshwe uzima ulioibiwa na magonjwa. Pokea uzima ulioibiwa na magonjwa, pokea kwa jina la Yesu. Umaskini ulioletwa na watu wabaya unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Haleluya! Lakini sikia nikwambie, haijalishi kuna upepo, haijalishi kuna dhoruba, na ukajua kabisa mtu aliyeleta hiyo dhoruba ni huyu hapa, usipigane naye.
Amina.
Usipigane naye. Huna nguvu za kumpiga, hujui nguvu yake, hujui ametoka wapi, hujui ametumwa na nani. Nipo hapa kukwambia ya kwamba vita ambayo unaipitia, hiyo vita ni ya Bwana. Hiyo vita ameichukua, hiyo vita ameichukua na anawanyamazisha kila hali. Roho ya mauti, roho ya uharibifu inanyamazishwa kwa jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Lakini pia Mungu akikuangalia anasema nikimbariki Joyce huyu atafikiria ni akili zake. Mwelekee Mungu na umtegemee. Wakati mwingine Mungu anakuona hauko tayari, akikupa baraka utaanguka, utapotea, kwa sababu bado hujajiachia kwake. Mungu bado hajakuamini. Mungu anawabariki watu anaowaamini ya kwamba akiwarejeshea afya, akifungua matumbo yao, akiongeza uzao wao, akiongeza ng'ombe zao, akiongeza fedha, akiongeza heshima, akiongeza ukuu, ya kwamba watarudi kwake na kumtukuza. Lazima ufikirie kama Mungu anakuamini. Kabla hajambariki Ibrahim alimwambia, ninaomba umtoe Isaka, hicho kidogo ulicho nacho, mtoto wa pekee umtoe. Mungu anahitaji kukuamini. Oh, haleluya!
Amen.
Maana wapo watu ambao hata wakibarikiwa wanamsahau Mungu, hata kanisani hawaji tena. Lakini Bwana anataka moyo wako uwe safi. Mtu mmoja akasema, ikiwa umemweka moyoni mwako mtu ambaye ni mzinzi, na wewe utakuwa mzinzi. Ukimweka moyoni mwako mtu ambaye anasengenya, na wewe utaanza kusengenya. Ukimweka moyoni mwako mtu ambaye ni mchawi, ujue na wewe utaanza kufanya mambo ya kichawi. Waachilie watu, wasamehe watu, waachilie watu, wasamehe watu. Kisasi ni cha Bwana. Mungu hatakufikisha ng'ambo yako mahala pa heshima, mahala palipoinuka, ikiwa moyo wako si safi, ikiwa hajakuamini. Yeye ni Mungu mtakatifu. Oh, haleluya! Sema ninavuka, sema ninakwenda, nakwenda na watoto wangu, nakwenda na wazazi wangu, nakwenda na mume wangu, na elimu yangu, na biashara yangu, ninakwenda kwa jina la Yesu. Yeye anasema nataka nivuke ng'ambo, nivuke na Yesu, Wakati napokwenda kumaliza, fikiria moyoni mwako, kuna neno nikitamka litakuwa, na kuna neno ukilitamka katika moyo wako. Wakati ninamwambia Mungu, huyu Mungu ninayemtumikia ni wa ajabu, anafanya mambo makubwa kwa kutumia sauti hii unayoisikia. Na leo kipo kitu kitabadilika, haijalishi ni nini, haijalishi kimeshindikana. Wakati mwingine unasema kila siku ninakwenda kanisani, wakati mwingine hata ndugu zako wanakwambia unakwenda kufanya nini? Mbona mambo hayabadiliki? Mbona bado unalia? Mbona bado maskini? Mbona bado ndo kwanza unatuomba na sadaka? Mbona hauna kiwanja? Mbona haujajenga nyumba? Sikiliza nikwambie, yeye Bwana yuko mahali hapa. Wanakwambia mbona bado una magonjwa? Oh, watakushawishi uende hata kwa waganga. Kataa. Kama umekuja na magonjwa, Yesu anayeponya magonjwa naye ameketi hapa. Kama umekuja unaona giza, kesho yako haijui, Yesu aliye nuru ya ulimwengu nimembeba leo. Oh, haleluya! Kama umekuja moyoni mwako una vita, yeye ni Bwana wa vita. Oh, haleluya! Hiyo vita nenda kuichukua, umpe yeye, umwamini. Ni Mungu mwenye Mungu, Mungu wa dunia yote, Mungu mkuu. Oh, duniani kuna miungu, miungu inapokusanyana, ikikusanyana miungu na Yesu akitokea inapiga magoti, wanasema Mungu wetu yule, Yesu ndiye Mungu wetu. Duniani wafalme wakikusanyana, marais wa dunia wakikusanyana, wote wakuu, rais wa Amerika, rais wa China, wakuu wa dunia hii wakikusanyana, wakimwona Yesu wanasema yeye ndiye mfalme wa wafalme, yuko mahali hapa, mwenye nguvu na uweza. Oh, haleluya! Tena mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Haufananishwi na kitu.
Oh, nami ninapita katika madhabahu hii kwa dakika 5 niombe na wewe. Wewe unasema nataka nivuke, Bwana nivuke, ng'ambo ni mbali, ng'ambo ni mbali, ng'ambo ni mbali, ng'ambo ni mbali, Bwana nivushe, ng'ambo ni mbali, Bwana nivushe.
Mwanadamu hawezi
Oh,
haufananishwi na kitu kingine.
unasema ng'ambo yangu ni mbali, Bwana nivushe, upepo umezidi, bahari imechafuka, magonjwa, kushushwa, nimevikwa vazi, vazi la kukataliwa, vazi la aibu. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Wewe haufananishwi na kitu kingine.
yeye halinganishwi na mwanadamu.
Haufananishwi na kitu
Usitegemee akili yako wala kufikiri kwako wala elimu, fedha, elimu, mali, oh, jina kubwa, jina la ukoo halitakusaidia.
haufananishwi na kitu
Ninamwona Yesu, yeye aliomba kila kitu. Kila unachokiona ni kazi ya mikono yako, ni yeye aliyekuumba. Anajua maisha yako, anajua vita unayoipitia, anajua mateso uliyo nayo, anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Na leo ananyamazisha upepo na bahari. Yeye sio mwanadamu, yeye sio mwanadamu, yeye ni Mungu, Mungu wa miungu, Mungu mkuu.
Mambo ambayo mwanadamu hawezi
Oh, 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 oh.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Oh, mwanadamu hawezi kutoa.
Na kitu kingine.
Na kitu kingine
Oh, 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 nani?
haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya, ninakwenda kuomba kwa ajili yako, ninakwenda kuita moto, ninakwenda kuachilia umeme, ninakwenda kuachilia moto. Ni moto wa Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni mafuta ya Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni ile radi kutoka mbinguni. Ninakwenda kukushika mkono, nami ninawaona malaika watakushika mkono, nami ninaona malaika watakugusa. Mikononi mwao wamebeba damu ya mwana kondoo, mikononi mwao wana upanga wa Roho Mtakatifu. Hakuna atakayezuia. Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni linang'olewa, kila ukuta unaanguka, kila kizuizi kinaondolewa kwa jina la Yesu. Hata utakapofika ng'ambo, imani yako iongezeke. Usione majeshi yao, usione kundi lao, usione wanavyonena, usiseme wameapa sitasimama, wameapa nitaondoka. Nami nimekuja kusema huyu Bwana anakufikisha ng'ambo. Kufa watakufa, kuondoka wataondoka, ili Bwana ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu wa miungu, Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo ninalibariki jina lako. Watoto hawa ninaihakikisha hatima yao kwa jina lenye uweza, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, mikono ya kijana huyu itakaswe na takasa, itakaswe na takasa, itakaswe na takasa. Ninaachilia ile nuru, ile nguvu, ule uwepo wa damu ya mwana kondoo, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, utukufu wa sura ya Yehova kwa jina la Yesu. Kila kota zianguke kwa damu ya mwana kondoo, kila pando lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni ng'oka. Ninamvusha mpaka ng'ambo, ninamvusha ng'ambo. Roho ya mauti, roho ya uharibifu iondolewe. Ninanena na yaye anayezuia anaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maisha yaliyokufa yanahuishwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile damu inakwenda, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, aachiliwe, aachiliwe, akombolewe, aachiliwe, akombolewe, aachiliwe, akombolewe, aachiliwe, akombolewe mpaka ng'ambo. Ninakwenda naye, ninakwenda naye. Nguvu za giza, nguvu za magonjwa hazina mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninamhamisha mahala pa magonjwa, mahala pa mateso, kwa damu ya mwana kondoo. Kila vazi chafu la kipepo, shika moto, shika moto, shika moto, aachiliwe, aachiliwe. Ninanena na wewe magonjwa, ng'oka katika roho, ng'oka katika mwili, ng'oka katika nafsi, ng'oka. Amenituma Yesu. Kila roho za uharibifu, kila roho za mauti zinaondolewa, zinaondolewa. Aachiliwe, njia yake inanyoka, njia yake imenyoka kwa damu ya mwana kondoo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za giza, shika moto ule moto lao, shika moto ule moto lao, shika moto ule moto lao, majini shika moto, mapepo shika moto, sobiani shika moto, hirizi shika moto kwa damu ya mwana kondoo. Kila nguvu za giza zinaondolewa. Wewe joka, wewe joka, ninakupiga kwa upanga. Wewe joka, ninakung'oa kwa upanga. Wewe joka, ninakupiga kwa upanga. Wewe joka, ninakupiga kwa upanga. Shika moto. Nani aliyekutuma? Yesu amenituma, Yesu amenituma. Wanapigwa baharini, wanapigwa chini ya ardhi, wanapigwa msituni. Ninakutoa katika vifungo vyao, katika vyumba vya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Waanguke, wapigwe kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Ninaharibu nguvu zao, ninaharibu majini yao, ninaharibu roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti. Unang'olewa, unang'olewa. Achia mwili wake, achilia mwili wake, achilia mwili wake, achilia damu, achilia mifupa kwa damu ya mwana kondoo. Kila pando la magonjwa, pando la mauti lililopandwa ndani ya dada huyu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye ng'oka. Jina lake nani? Queen nani? Queen nani? Jina yake halisi sio Queen. Jina lake halisi ni Queen nani? Jina ulilopewa linang'olewa. Ninaling'oa, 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 ninaling'oa. Wewe sio malkia, sio malkia wa kuzimu, sio malkia wa kuzimu, sio malkia wa kuzimu, sio malkia wa kuzimu. Ni malkia wa Yesu, ni malkia wa Yesu, ni malkia wa Yesu, ni malkia wa Yesu, ni malkia wa Yesu. Kila jina lililoandikwa kwenye vitabu vyao ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, roho ya uharibifu, ng'oka! Ninang'oa kwa upanga, ninang'oa majini yao, ninang'oa nyoka wao, ninang'oa majini yao, Kwa jina la Yesu Kristo, ndege wao, tunguli zao, uchawi wao, hili zao, shika moto, shika moto, chini ya bahari, shika moto, kwa vyumba vya shika moto, msituni, shika moto, kwa jina la Yesu. Njoo kwa damu ya kondoo, njoo kwa damu ya kondoo, njoo na watuma malaika wale wenye upanga, wale wenye moto, akombolewe, aachiliwe, akombolewe, aachiliwe, zile alama, zile chapa za mauti nazondoa kwa moto, iyayuka kwa damu ya mwana-kondoo. Roho ya mauti nyamaza, roho ya uharibifu nyamaza, kwa jina la Yesu. Njoo, ninakupa jina, ni Malkia wa Yesu, ni Malkia wa Yesu, ni Malkia wa Yesu. Kila jina lililoandikwa katika vitabu vya kuzimu futika kwa damu ya kondoo, nafuta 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 kwa damu ya kondoo, nafuta. Hilo jina linafutwa, hilo jina linafutwa katika vitabu vya kuzimu, ninalifuta. Hatakufa, hatakufa, hatakufa. Anakombolewa, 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 anakombolewa. Ninamtoa kwa makaburi yao, ninamtoa kwa magereza yao, ninamtoa kwa mashimo yao, ninamtoa kwa makaburi yao, ninamtoa kwa magereza yao. Wanaingia wao, wanaingia wao, wanaanguka wao, wanaingia wao, wanaanguka wao, wanaingia wao, wanaanguka wao. Wakulao wataliwa na wapiga kwa moto, na wapiga kwa upanga. Wakulao wataliwa na walisha nyama zao wenyewe, na wanyesha damu zao wenyewe, kwa jina la Yesu. Wewe mauti, roho ya mauti, shika moto, ninanena na wewe, shika moto, ninanena wewe, shika moto, hata kufa. Ninasema na wewe kwa jina la Yesu, unang'olewa, ng'oka, unang'olewa, ng'oka, ninakung'oa, ng'oka, unang'olewa, ng'oka, unang'olewa, ng'oka, unang'olewa, ng'oka. Narejesha uzima ulioibiwa na uchawi, ulioibiwa na roho za mauti na roho za kuzimu. Njoo uachiliwe, njoo uachiliwe kwa jina la Yesu.
Nilizozitoa kwa damu ya Yesu Kristo, Baba uliye hai.
Wewe ndio Bwana, wewe peke yako, wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Narudisha uzima katika roho, katika nafsi, katika mwili, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila uharibifu na roho ya mauti inang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Lile vazi ni vazi chafu, vazi la mauti, shika moto, inang'olewa uzao wake, watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mambo, kila maagano kuzimu yafutwe, kuzimu yafutwe, juu yako, juu ya watoto wake, juu ya uzao wake, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ng'ambo na kuweka ng'ambo na kuvilesha ng'ambo na uzao wako na watoto wako. Hiyo vita naichukua, vita ni ya Bwana. Wanapigwa wao, wachawi wanapigwa, wanaanguka wao, wanaanguka wao, wasiri wanapigwa, wasoma yote wanapigwa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawaondoa ule moto wake, ule moto ukizingire, ulinde na Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Wewe mauti, nasema na wewe. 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 Wewe joka, nasema na wewe. Nasema na wewe. Ondoka, nasema na wewe. Ondoka, nasema na wewe. Ondoka. Amenituma Yehova, amenituma Yesu, amenituma Yesu. Nimepewa kibali na Yesu Kristo ya kwamba akombolewe. Nimepewa kibali na Yesu Kristo ya kwamba aponywe. Nimepewa kibali. Hivyo ng'oka, ninakung'oa. Hivyo ng'oka, ninakung'oa. Hivyo ng'oka, ninakung'oa. Hivyo ng'oka, unang'olewa kwa upanga, unang'olewa kwa moto, unang'olewa kwa upanga, unang'olewa kwa moto, unang'olewa kwa upanga, unang'olewa. Na uachilia utukufu wa sura ya Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Shika moto, shika moto, catch fire, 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 kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, na yeyosha, na yeyosha, na yeyosha kila pando, kila pando katika tumbo, na yeyosha kila pando katika mwili kwa damu ya mwana-kondoo. Shika moto, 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 majini, subiani, shika moto, bakata, shika moto, baba, shika moto, joka, shika moto, maimona, shika moto, shika moto, shika moto, moto la, moto wa Roho Mtakatifu, achiliwe roho yake, kiachiliwe kifua chake, achiliwe roho yake, kiachiliwe kifua chake, kila alama, alama za mauti kwa damu ya mwana-kondoo zinang'olewa. Njoo, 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 kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, anaachiliwa, anaachiliwa toka kwa makaburi yao, toka kwa magereza yao, toka kwa mashimo yao, toka kwa nyumba zao, toka Kwenye misitu yao, toka kwenye makaburi yao, toka kwenye misitu yao, toka kwenye makaburi yao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, teketea, teketea majini, teketea sobiani, teketea makata, teketea sobiani, teketea makata, sobiani, sobiani, teketea maimuna, teketea uchawi wa hirizi, shika moto, ninaunguza, ninaunguza kila pando lililopandwa katika mwili huu lisilotoa Bwana, pando la wachawi, pando la waganga, waka, shika moto, achiliwe mikono yake iachiliwe kwa jina la Yesu. Walisema utakufa, waliagana na mauti, walipatana na kuzimu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila maagano, maagano ya ukoo, maagano ya ukoo, maagano ya mizimu ya kwamba utaitumikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mizimu, maagano ya mizimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mizimu, maagano ya mizimu kwa damu ya Mwana-Kondoo yanaondolewa. Mmepatana na mauti, mmepatana na kaburi, mmepatana na mauti, mmepatana na kaburi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anakombolewa dada, anakombolewa dada, njoo, ninamtenga na mizimu, ninamtenga na mizimu, ninamtenga na mizimu, maagano ya ukoo ya kwamba atatumika, atatumika na mizimu. Nakataa, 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 shika moto, nakataa, shika moto, nakataa, shika moto, nakataa, shika moto. Wewe mzimu, shika moto. Wewe joka, shika moto. Amemeza mali, ataitapika kichefuchefu tumboni, chakula cha kichaa, chakula cha kibaba, tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatapika, nasema unatapika, nasema unatapika. Amemeza mali, ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tapika kila uchawi, tapika kila roho ya mauti, tapika kichefuchefu, tapika, ulilishwa ufe, watakufa wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika, hilo tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni